BMG pamoja daima.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Nabii Deo Njeni au Nabii Deo, wengi wanapenda. Huduma yetu ni huduma ya utukufu wa mwisho. Kanisa letu ni Revival, kwa ni Revival GM. Tunafanya vipindi vya TV kwa wale wanaotufuatilia kila Jumamosi saa 1:30 Star TV. Tuna ratiba ya Jumatatu ya kumwona nabii mtu mmoja mmoja. Tuna ratiba kubwa ya Alhamisi, ibada ya uponyaji na miujiza, na tuna ibada kubwa pia ya maombi mlimani. Tuna mlima hapo nyuma ya kanisa Jumamosi kuanzia saa 3 mpaka saa 9, na tuna ibada kuu ya kinabii kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 Jumapili. Karibu sana, tuko Mwanza Igoma, pande za Shamaliwa B. Mungu akubariki sana. Nina ujumbe wa kinabii wa pekee sana ambao Mungu amenipa. Ninashukuru kwa ajili ya BMG, watu wa Mungu ambao wamefika hapa, nikapata hii nafasi ya kusema. Mungu alinisukuma kusema kwa habari ya ushoga. Niliona sehemu ya maono ya mwili wa mtu ambao sehemu ya haja kubwa dragon alitoka, akawa anatoka sehemu ya haja kubwa anaenda kushikilia bendera ya taifa letu. Mungu akanambia ni maana ya roho ya ushoga iliyomwagwa ili kuharibu taifa, kwa sababu kibibilia ushoga ni dhambi inayoleta laana juu ya kesho ya kizazi tulicho nacho. Kwa maana hiyo Mungu akanipeleka tena ulimwengu wa roho, nikawa nimeona baada ya kushika ile bendera, rais akawa anampiga yule dragon mwekundu na hama kama nyundo, akawa ameachia ile bendera. Bwana akanambia ya kwamba makanisa na watu wote wenye nyumba za ibada wanatakiwa kumsupport rais kwa kile anachofanya, kwa sababu hilo sio swala la kisiasa analofanya, bali ni swala la kimungu. Ukisoma katika Isaya anasema nitamtuma kwenu mtu wa shauri langu. Kwa anafanya akipambana na hicho kitu kwa namna ya shauri la Mungu lililotoka juu, ili kesho ya Tanzania ambayo tunaamini ni bora isiwe na laana yoyote. Naamini analishughulikia si kwa namna ya siasa, ila kama mtu ambaye amepewa wazo na Mungu kwa ajili ya hatima ya kesho ya Tanzania. Kwa nikaona tena nimerudishwa kanisani, nikaona watu wanafanya uchafu. Bwana akanambia sababu ya ushoga kupata nafasi kwenye nchi ni tatizo la uasherati na ngono makanisani. Akanambia kanisa litubu, kama litaungana na kiongozi wa nchi na jitihada nzuri za haki anayoifanya, hata kama kuna pressure za nje za mataifa wanayotaka mambo hayo mabaya yafanyike, Mungu anataka kanisa lisimame na kiongozi wa nchi yetu, kiongozi wa pekee Rais Pombe Magufuli, anachofanya ambacho ninaamini hakuna rais ambaye amefanya kwa namna ambayo anaifanya yeye. Ni upekee ambao amepewa, kwa sababu tunaendea Tanzania mpya kwa namna ambayo tutauona utukufu wa Mungu. Kanisa lina sababu kubwa ya kufanya, kwa sababu hiki ambacho kinafanywa na rais kinatakiwa kifanywe na kanisa. Bwana aliniita kuwasii watu wote wanaompenda Mungu na wanaomcha Mungu kuanza kuomba na kufunga kwa ajili ya hii roho, kwa sababu itakuwa na nguvu sana ya kutikisa uchumi wa nchi. Kila wakati ambapo itashughulikiwa, uchumi wa Benki ya Dunia na vitu vingine vitajaribu kutikisa nchi yetu isiwe katika hali iliyo sawa, ila mkini iliachiliwe. Lakini Mungu ana mpango, haijalishi mapito ambayo tutapitia. Mungu ana mpango anaposhughulikia hii roho iliyozagaa kila sehemu, hata mara nyingine inafanywa kwa siri makanisani. Mungu anataka iondoke. Kitakacholipa nguvu taifa ni kanisa kuingia katika toba na kurudi tena katika maisha ya utakatifu. Alinionyesha viongozi wengi, madhabahu zimekuwa na uchafu wa mwanaume na vitu kama kondom na vitu vichafu. Nikawa namuuliza maana yake nini, akaniambia uchafu huu umeanzia kwenye madhabahu zangu. Viongozi wangu wa kiroho wanatakiwa warudi kwenye msingi wa utakatifu na kuyafukuza haya mambo nje. Kwa maana hiyo, huu ni wakati wa shetani kutupwa nje ya kanisa katika uchafu na uasherati ambao umeshahalalishwa, unaoupa nguvu shoga juu ya nchi. Kwa Mungu anataka nguvu zake zirudi tena kanisani, zitakazosaidia hata jitihada za kiongozi wetu juu ya nchi anayefanya kazi nzuri ya Mungu ambayo haijawahi tokea. Mungu akasema kila anayesikia ujumbe huu ajue ya kwamba ni ujumbe si wa mtu, ni wa Mungu. Mungu anataka kila anayesikia ujumbe huu, aliye mwamini Kristo, anayemfuata Mungu kama Mkristo, au kwa lugha ya leo nasema kama aliyokoka, ajue ana msingi wa kurudi na kutubu yeye binafsi na kurekebisha mwendo wake, aache uchafu. Biblia inasema uasherati usitaje kwenu. Lakini pia viongozi wa kiroho ambao wamekuwa sababu ya kuhalalisha mavazi ya kikahaba, kuhalalisha tabia ambazo zinaleta mambo haya machafu, Mungu anasema ole wenu, kwa sababu watakaposhindwa kushughulika kwa wakati huu, wengi watapata mambo mabaya, hata vifo. Mungu ameijia Tanzania kwa sababu Tanzania ni nchi kama nchi ambavyo ilivyokuwa nchi ya ahadi Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri, ni nchi ambayo mataifa mengine yanayotuzunguka yataenda kuitegemea kimungu. Ndio maana lazima iwe safi kuanzia kwenye taifa mpaka kanisani, iwe safi mpaka misikitini, kila sehemu ya nyumba ya ibada. Mungu anataka usafi urudi. Kwa nini? Wakati wote Mungu akuvumilia ngono ilipofikia ushoga. Ushoga Mungu hauvumilii, anaharibu, anaondoa baraka, anaondoa heri ya kesho. Kwa maana hiyo, kila kiongozi wa kiroho avae kazi kama rais wetu alivyovaa sura ya kazi, avae sura ya kukimbizana na kuiondoa hii katika mipaka ya kanisa, ili Mungu alibariki taifa hili. Tunahitaji kanisa lisimame na kiongozi wetu. Hilo ndicho ambacho nilikuwa nimekiona. Na wasii wa Tanzania wote, Nabii Deo Njeni, na wasii wa Tanzania wote msikie ujumbe wa Mungu. Nimetolewa kwa ajili ya upako wa kitaifa na ninasema haya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu anaenda kuinua sana nafasi ya kiongozi wetu Rais Magufuli kwa awamu ya pili. Kwa nini? Kwa sababu ameona moyo wake katika kukaza kuisimamia haki hata katika mambo ya utakatifu. Kufukuza ushoga ni jambo la utakatifu na linampendeza Mungu. Na Biblia inasema mtu akimtumikia Mungu atamheshimu. Kwa kama hawatumikii tu wa Tanzania na anamtumikia Mungu katika kuwatumikia wa Tanzania, Mungu anaenda kumheshimu sana, kiasi kwamba tutakuwa na wakati mzuri wa future ya sisi na watoto wetu na vizazi vinavyokuja Tanzania. Mungu abariki kila mmoja, akumbuke kila alitajia jina la Bwana na aache uovu. Huu ni wakati mwingine Mungu anapotaka alete baraka, wakati wote atataka watu wa Mungu watubu kwa ajili ya taifa zima. Huu ni wakati wa toba, na Mungu analitia taifa lote kutubu na kusimama katika kweli ya Mungu pasipo kurudia tena yale ambayo yameliharibu kanisa. Mungu akubariki sana. Mtazamaji unayeniangalia hapa ni Nabii Deo Njeni. Nipo Mwanza Igoma. Ili kupata msaada wa kiroho unahitaji kujua uwanja ambao tunatumia vitu kwenye social media. Ya kwanza ni YouTube channel yetu. Ukiandika Nabii DL Njeni, Nabii DL Njeni au Huduma ya Utukufu wa Mwisho, basi nakuletea zile results. Hiyo ni YouTube. Lakini Facebook nina account yangu inaitwa Last Glory Ministry. Ukiandika hivyo itakuletea. Lakini pia nina page ya Facebook inayoitwa The Last Glory Ministry. Vivyo hivyo nipo Instagram pia, na ukiandika The Last Glory Ministry utatupata. Karibu, tupo huko. Lakini pia kwenye mtandao ambao tunaurusha wa TV, kwa TV ya nchi, tuko kila siku Jumamosi saa 1:30 Star TV. Mungu akubariki. Humo utapata mafundisho, utapata update za unabii, maonyo, faraja na kila huduma ambayo Mungu ametupa. Huduma yetu ni ya kinabii na lengo letu ni kufanya Mungu adhirike kwa njia ya tawi hilo.
Kati ya matawi matano ambayo Mungu ameyatoa: mtume, nabii, mchungaji, mwalimu. Basi tunamdhihirisha Mungu kwa njia ya unabii. Mungu akubariki. Na kuremind tena ni Nabii Deo Njeni. Karibu Mwanza, Igoma, na Mungu awabariki sana. Amen. Namba zetu za simu tunayotumia sana simu ya huduma ni ya Voda 0756 28 52 65. Nirudie tena 0756 28 52 65. Mungu akubariki sana. Karibu, tuko Mwanza, Igoma. Karibu sana. Na kwa kuwa tunazungukia mikoa mbalimbali, unaweza kuwa unatufuatilia kwa njia hivyo. Humo ndimo tunaposti kwenye YouTube, Instagram, tunaposti ratiba zetu za mikutano, kama ambavyo mwaka huu tuna ajenda kufanya mkutano mkubwa mwezi wa 4 na mwezi wa 7 hapa Mwanza. Tunakukaribisha ufuatilie ili neema hii pia ikufikie. Karibu sana. Naamini utabarikiwa na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Amina.
BMG pamoja daima.